الحمد لله أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufundisha na akatuhimiza, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya akatutahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Hakika katika ibada zilizohimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya siku ya Ijumaa ni kukithirisha kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar wama taqallaba al-laylu wan-nahar. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ndugu zangu katika iman, hakika lengo la Allah Azza wa Jalla kuwaumba waja wake ikiwa ni pamoja na majini kama ambavyo ni pamoja na wanadamu, ni kumwabudu yeye Allah Azza wa Jalla. Wal ibadatu kathiratun, na ibada ni nyingi mno. Wa min al ibadat, lakini katika ibada ambazo Muislam anatakiwa azizingatie ni ibada ya kuwa na yaqini. I'lamu barakallahu fikum anna al-yaqina min ajalli a'mali al-qulub wa huwa sifatun min sifati ibadi ar-rahmani al-muttaqin. Ndugu zangu katika iman, tambueni kwamba yaqin ni katika matendo yanayohusiana na moyo, na yaqin ni sifa adhim miongoni mwa sifa za wacha Mungu, watu wa iman. Tunasoma ndani ya Qur'an maneno ya Allah Azza wa Jalla Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna, alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Katika sifa za wacha Mungu, alladhina yu'minuna bil ghaibi, wanaamini ghaib, wanaamini mbalimbali katika mambo yaliyotajwa na Allah azza wa jalla. Lakini miongoni mwa sifa ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an ni aya hii ambayo nimeisoma, alladhina yuqimuna as-salata, wacha Mungu katika sifa zao wanasimamisha sala, bimaana wanasali swala kwa wakati wake, wanasali swala kwa masharti yake, wanasali swala kwa nguzo zake, wayutuna zakata, lakini kadhalika wacha Mungu wanatoa zaka, wahum bil akhirah hum yuqinun. Na katika sifa kubwa za wacha Mungu wanayaqini, wanaiamini siku ya mwisho, siku ya malipo. Kwa hiyo yaqin ni sifa kubwa miongoni mwa sifa za waja wa Allah azza wa jalla. Yaqin ni sifa kubwa miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Walakin tura ma huwa al-yaqin wama adraka mal yaqin. Lakini tunapoizungumzia yaqini ni lazima tujue yaqini ni kitu gani, yaqini ni nini? Anasema Alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha tafsiri, anasema al-yaqin, maana ya yaqini huwa al-ilmu tam alladhi laysa fihi adna shak, ni ile elimu ya kuitambua kitu iliyokamilika, elimu ambayo haina chembe ya shaka, elimu ambayo haina shaka hata kidogo. Almujibu lilamal, elimu ambayo Muislamu akiwa nayo inamfanya Muislamu huyo afanye yale ya kheri aliyoamrishwa na Allah azza wa jalla na aache yale ya shari aliyokatazwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, zama ambazo tunaishi hakika ni zama ambazo tunahitajia sana kukumbushwa juu ya yaqin. Wengi wetu sisi Waislamu yaqini zetu zimeyumba, tumeingiwa na shaka katika nyoyo zetu kwenye mambo mingi sana. Muislamu anaishi hana amani, Muislamu anaishi kichwa chake kimetawaliwa na mawazo mbalimbali, mpaka inafikia mara nyingine Muislamu anaweza kumdhania Allah azza wa jalla dhana mbaya, na ukifuatilia ni kwa sababu ya udhaifu wa yaqini uliopo katika moyo wake. Hakika umuhimu wa kuizungumzia yaqini ni mkubwa, kwa sababu Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an wakati anazitaja sifa za watu ambao anawapa izza katika dini na anawapa uongozi katika dini, miongoni mwa sifa zao ni kuwa na sifa ya yaqin. Qala Allahu ta'ala, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Waja'alna minhum a'imma, na tukafanya miongoni mwao viongozi, yani ni Bani Israil, yahduna biamrina, ambao wanaongoza hao viongozi kwa amri zetu, bimaana kwa amri za Allah azza wa jalla. Lakini wamepewa huo uongozi baada ya kufanya mambo mawili, baada ya kujipamba na sifa mbili. Sifa ya kwanza anasema Allah azza wa jalla, lamma sabaru. Waislamu wanaweza kufanywa viongozi na kupewa izza baada ya kujipamba na sifa ya subra. Wakanu biayatina yuqinun, lakini hawa waliopewa viongozi wachilia mbali subra, walikuwa na yaqini katika aya za Allah azza wa jalla. Hapa ndiyo maana anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ddin. Kwa kuwa na subra na kwa kuwa na yaqini unapatikana uongozi, inapatikana izza, unapatikana utukufu katika dini ya Allah azza wa jalla. Hakika nafasi ya yaqini ni kubwa, mpaka amefikia kusema Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, al-yaqinu al-imanu kullu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, tambueni enyi Waislamu kwamba yaqini Na inapozungumziwa yaqini ndiyo inazungumziwa imani yote. Hajakaa sawa katika iman yule ambaye hajakaa sawa katika yaqini. Haijakamilika imani yake yule ambaye haijakamilika yaqini yake. Lakini ni vipi Muislamu ataipata sifa ya yaqini katika moyo wake? Ni vipi Muislamu atajipamba na yaqini katika moyo wake? Ni kwa kuyafanya haya yafuatayo. Jambo la kwanza katika mambo muhimu, an tas'al Allah azza wa jalla an yarzuqaka al-yaqin. Umuombe Allah azza wa jalla akuruzuku sifa ya yaqin, akuruzuku yaqini katika moyo wako. Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna shaka juu ya yaqini yake, lakini katika yale aliyokuwa anamuomba Allah azza wa jalla ilikuwa ni pamoja na yaqini. Katika dua zilizopokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma qasim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atik ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaib ad-dunya. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuomba Allah azza wa jalla al-yaqin, wa min al-yaqini, na turuzuku katika yaqin, ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, kiasi ambacho kwa yaqini tutakayokuwa nayo masaibu na matatizo ya dunia tutayaona si lolote si chochote. Naam, hiyo ni manzila katika manzila za yaqin ambayo Muislamu akifikia, la tuzazi'uhu masaibu dunya mahma adhumat, hawezi kuyumbishwa na masaibu ya dunia yawe makubwa yatakavyokuwa. Kwa hiyo ili uipate yaqini, jambo la kwanza muombe Allah azza wa jalla akuruzuku yaqini. Lakini kadhalika jambo la pili, qira'atu sirati salafi salih, ni kusoma historia ya wema waliotangulia na jinsi gani walikuwa wamepambika na yaqini. Hakika tunapowazungumzia wema waliotangulia tunaanza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kama tutarudi nyuma zaidi tunawaangalia mitume wa Allah azza wa jalla waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndani ya Qur'an Allah ametuelezea habari za baadhi ya mitume wake ambao walifanya mambo ya ajabu kwa yaqini walioruzukiwa na Allah azza wa jalla. Wa huwa kalimullah Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atamu taslim. Qad daraba lana arwa mithalan au arwa mithalin fi hadha albab. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam ametupigia mfano mzuri katika mlango huu wa yaqin. Ni habari yake ambayo imesimuliwa ndani ya Qur'an. Tutakumbuka baada ya Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam kushinda kwa kishindo kwenye majadiliano yaliyofanyika baina yake na adui wa Allah Firaun, ikawa ni sababu ya watu wengi kuslimu pamoja na wale wachawi ambao waliletwa na Firaun. Firaun akapanga njama za kutaka kumshambulia Nabiyullah Musa. Allah Azza wa Jalla akamwamrisha mtume wake Musa kwamba ondoka na hao waliokuamini usiku huu, kwani hakika Firauna anapanga njama za kuwashambulia na atawafuatilia. Safari ya Nabiyullah Musa na wale waliomwamini ikaanza, lakini safari ikaenda mpaka wakafika mbele ya Al-Bahrul Ahmar, mbele ya bahari nyekundu. Mbele yao ni bahari, lakini nyuma yao ni aduullah Firaun anakuja na jeshi lake kubwa. Allah Azza wa Jalla anatusimulia tukio hili, anatuambia ndani ya Qur'an, falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Khalas, kwisha habari yetu. Falamma taraa aljam'an, makundi mawili yalipoonana, kundi la Firaun linawaona wafuasi wa Musa, Na wafuasi wa Musa wanaliona kundi la Firaun. Albahru amamahum waladuwu min khalfihim, aina almafar, inna lamudrakun. Nabiyullahi Musa alikuwa na yaqin, kwa sababu Allah azza wa jalla ndiye aliyemwelekeza kwamba leo unatakiwa utoke na utoke muda huu, na Allah azza wa jalla alishahidi ndani ya Qur'an, min qablu wa min ba'du inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tunawanusuru mitume wetu pamoja na wale waliowaamini hao mitume fil hayati dunya, katika maisha ya dunia na siku ya Kiyama. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Nabiyullahi Musa kwa yaqini aliyokuwa nayo akawaambia nini? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Qala Allah faauhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Faauhaina ila Musa, tukamletea wahi Musa kwenye kipindi hicho kigumu, lakini ilikuwa na yaqini kwamba Allah atamnusuru. Tukamletea wahi Nabiyullahi Musa anidrib bi'asaka al-bahr, hiyo fimbo ulionayo piga juu ya bahari. Baada ya kupiga juu ya bahari, fanfalaq, bahari ikapasuka, ikatengeneza njia, tena njia iliyokauka. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, wakapita Banu Israil waliomwamini Nabiyullahi Musa salama salmini, lakini alipokuja Firaun akaangamia katika bahar. Alyaqin. Lakini muangalie Nabiyullahi Muhammad alayhi wa alayhi salatu wassalam kwenye safari yake ya hijra, hakika kuna mafunzo mengi tunayapata ikiwa ni pamoja na yaqin. Ameingia pangoni Siddiq radhiallahu ta'ala, Makuraishi wanamtafuta, lakini kwa bahati wakafuatilia nyayo mpaka wakafika kwenye mlango wa pango. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anaangalia juu, anawaona Makuraishi, anawaambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, law anna ahadahum nadhara tahta qadamayhi la absarana, lau mmoja wao ataangalia chini ya miguu yake atatuona. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnayn Allahu thalith. Ewe Abu Bakar, unadhania nini kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla? Alyaqin. Adui yuko juu ya pango, anamtafuta Rasulullah ammalize, amuangamize. Bwana Mtume anakiona kifo, anakuona kuangamia, lakini alyaqin wallah. Ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Anasema Allah azza wa jalla, illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Alyaqin katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika kuna mengi ya kujifunza. Kwa hiyo katika namna ya kuifikia yaqin ni kusoma historia za wale waliotangulia, kuanzia mitume wa Allah na wema waliokuja baada ya mitume wa Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika katika yale yatakayomsaidia Muislamu kuifikia yaqin, muraqabatu nafsi dauman fi hadha albab, ni kuifuatilia nafsi yako daima dawama katika mlango huu. Je, yaqini yako imepanda ama imeshuka? Je, yaqini yako ipo ama haipo? Na kipindi kizuri cha kujitathmini ni kipindi ambacho unapata misukosuko, ni kipindi ambacho unapata mitihani, ni kipindi ambacho dunia yote unaiona imejaa kiza. Mahma adlamati dunya fallahu ma'ak, dunia ijae kiza itakavyojaa, tambua kwamba Allah azza wa jalla yuko pamoja nawe. Hakika Wema waliotangulia walikuwa wanazikagua nafsi zao katika mlango wa yaqin, na hakika walifanya mazuri na walivuna mazuri kwa yaqini walizokuwa nazo. Kuna visa vingi vya kusimuliwa kwenye mlango huu, lakini huenda mmeisikia habari ya bwana mmoja ambaye anaitwa Haywa ibn Shuraih, mwanachuoni mcha Mungu, msomi mkubwa. Huyu bwana alikuwa amepangiwa kuchukua dinari 60 kila mwaka fi baiti mali almuslimin. Dinari 60 wakati huo ni hela nyingi sana, lakini alikuwa na kawaida anapopokea hiyo pesa yote anaigawa kwa maskini kabla hajaondoka pale alipopewa. Haondoki hata na shilingi moja. Lakini ilikuwa cha ajabu, anaporudi nyumbani kwake anaikuta dinari 60 iko juu ya kitanda chake. Hizi habari amezitaja Alimamu Dhahabi kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala. Mtoto wa ammi wa Alimamu Haywa akasikia hizi habari kwamba la, Haywa ibn Shuraih anafanya moja mbili tatu, akirudi nyumbani pesa yake anaikuta. Huyu kijana naye akasema wacha nijaribu. Siku hiyo amepata pesa nyingi, akaitoa sadaka yote, akitaraji kwamba akirudi nyumbani atakuta pesa juu ya kitanda kama alivyokuwa anakuta Haywa ibn Shuraih rahimahullahu ta'ala. Lakini aliporudi juu ya kitanda hamna kitu, si dinari moja wala dinari 100. Akastaajabu. Akarudi kwa alimamu Haywa rahimahullah, akamuuliza, kulikoni? Mbona nimetoa sadaka kama unavyotoa, lakini kurudi nyumbani sijapata kitu kama unavyopata? Sikiliza majibu ya Imamu Haywa rahimahullahu ta'ala. Akamwambia, ana a'taitu bihi yaqinan wa anta a'taita bihi tajriba. Mimi wakati natoa nilikuwa na yaqin kwamba Allah atanilipa ima duniani au akhera, lakini wewe ulitoa kwa sababu ya kumjaribu Allah azza wa jalla, na Allah siku zote hajaribiwi. Kwa hiyo kadiri unavyopata matatizo, jaribu kujitathmini katika mlango wa yaqin, uone je, yaqini yako iko sawa ama yaqini yako kuna sehemu imeyumba. Hizi ni baadhi ya njia ambazo Muislamu akizipitia tunataraji itakuwa ni sababu ya kuikuza yaqini yake katika moyo wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اليقين وأثره في الحياة هو عنوان خطبتنا هذه. Yaqini na athari yake katika maisha ya Muislamu ndiyo anwani ya khutba yetu hii. Hakika katika maeneo ambayo Muislamu anatakiwa ajitathmini kwenye yaqini yake ni pamoja na mlango wa riziki. Yaqini yako ikoje katika kumwamini Allah Azza wa Jalla kwenye mlango wa riziki? Allah akikutahini akakupunguzia riziki yako au akakunyima kabisa riziki yako, je, unaamini ni kwa makadirio ya Allah Azza wa Jalla au unaamini kwamba kuna mtu kakuharibia, kuna mtu kakuzibia, kuna mtu kakuvurugia? Kama Muislamu unaamini kila kinachokutokea ni kwa makadirio ya Allah Azza wa Jalla, hakika hii ni nafasi kubwa katika riziki. Alimamu Abu Hazim rahimahullahu ta'ala anasema, wajadtu dunya shay'ain, hii dunia nimeiangalia nikaona ni moja kati ya mambo mawili. Fa shay'un huwa li wa shay'un li ghairi, kuna vitu viwili, kitu kimoja ni cha kwangu nimeandikiwa na Allah Azza wa Jalla, na kitu cha pili ni cha mwenzangu. Kisha anasema walau talabtuhu bihilati samawati wal ard lam asil ilayhi, hiki ambacho si changu Lau nitakitafuta hata kwa ujanja wa mbinguni na ardhini, madamu sijaandikiwa siwezi kukipata. Hii ni yaqini, kuamini kwamba kile ulichoruzukiwa hata kama ni kidogo ndiyo riziki yako, na kile ambacho umekikosa kiwe kingi kitakavyokuwa, hicho hakikuwa chako. Allah mrehemu mshairi ambaye ametupa hazina ya maneno mazuri katika mlango huu wa riziki. Anasema mshairi, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'i albihari alawamiqi. Adhim thumma adhim thumma adhim. Anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, kwenye kutafuta riziki nayemtegemea ni Allah azza wa jalla ambaye ameniumba. Waiqantu anna Allah la shakka raziqi, na mimi nina yaqini kwamba Allah azza wa jalla ndiye anayeniruzuku. Wama yakun min rizqi falaysa yafutuni, na chochote nilichoandikiwa katika riziki naamini hakitanipita, nitakipata. Walau kana fi qa'i albihari alawamiqi, hata kama hicho kilichoandikwa kipo kwenye kina kirefu cha bahari ndefu, madamu ni riziki niliyoandikiwa na Allah azza wa jalla, anasema naamini riziki hiyo nitaipata. Kisa cha mwanachuoni Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, mwanachuoni mkubwa huyo Salimu ibn Abdullah. Siku moja akiwa Makkah al-Mukarrama fi baiti llahi al-Haram, akakutana na kiongozi wa Waislamu wakati huo ambaye anaitwa Hisham ibn Abdul Malik. Kiongozi huyu alipokutana na mwanachuoni mkubwa akataka kumfanyia wema, akataka kumfanyia ihsani. Akamwambia, salni hajatak, ewe Salim, kama unahitajio lolote unalitaka kwa kiongozi, sema nitakupa. Fursa. Unakutana na kiongozi mkuu, anakwambia niambie lolote unalotaka nitakupa. Lakini Salimu ibn Abdullah rahimahullahu ta'ala akasema, astahyi min Allah an as'ala fi baitihi ahadan siwa, namuona haya Allah azza wa jalla, niko ndani ya nyumba yake fi almasjid alharam, ni muombe asiyekuwa yeye. Naona haya kwa Allah azza wa jalla. Hisham ibn Abdul Malik akanyamaza. Walipotoka msikitini akamfuata tena, akamwambia, alana anta kharij alkaaba fasalni hajatak, hivi sasa uko nje ya Alkaaba, niambie unataka nini nikupe. Salim akamuuliza kiongozi, amin hawaiji dunya am hawaiji alakhirah, nikuombe katika mahitajio ya duniani au katika mahitajio ya akhira? Akamwambia, taban mi mwanadamu, akhira si miliki, niombe katika mahitajio ya duniani. Akamwambia, lam as'ali dunya min alladhi yamlikuha fakaifa as'aluha min alladhi la yamlikuha, nikiwa niko ndani ya msikiti sijaiomba dunia kwa yule ambaye anaimiliki dunia, wa huwa Allah, nawezaje kuiomba dunia kwa wewe ambaye humiliki dunia? Alyaqin, qimma fil yaqin. Haya aliyasema kwa sababu anaamini kwamba riziki yake inatoka kwa Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale ya kuhitimisha kwenye khutba yetu ni ipi athari ya yaqini katika maisha ya Muislamu? Muislamu akiwa na yaqini matunda yake ni yapi? Kwa haraka haraka, miongoni mwa athari za yaqini, alyaqinu min a'dhami asbabi hayati alqalb. Unapokuwa na yaqini, una sababu kubwa ya kuwa na moyo ulio hai. Moyo wenye yaqini ni moyo hai. Moyo ambao hauna yaqini ni moyo mfu. Anasema Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna msiba wowote utakaomsibu mwanadamu isipokuwa ni kwa idhni ya Allah azza wa jalla.
Waman yu'min billah, lakini yoyote atakayemwamini Allah azza wa jalla, yahdi qalba, Allah atauongoza moyo wake. Nini maana ya Allah kuongoza moyo wa mja? Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, wa maana qawlihi ta'ala yahdi qalba, na maana ya maneno haya ya Allah azza wa jalla yahdi qalba, ay yuwaffiquhu lilyaqini hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah wama akhta'ahu lam yakun liyusiba fayusallimu liqada'i llahi azza wa jalla. Maana ya Allah kuongoza moyo wa mja ni Allah kumpa yaqini huyo mja mpaka itafikia wakati atajua kwamba lolote lililomsibu ilikuwa ni lazima limsibu, na lolote ambalo halijamsibu basi hivyo ndivyo alivyoandika Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Muislamu akifikia hatua hiyo anasalimu amri kwenye qadari ya Allah azza wa jalla. Haya yote yanapatikana kwa sababu ya yaqini. Yaqini unaofanya moyo wako ewe Muislamu kuwa ni moyo salama, kuwa ni moyo safi, kuwa ni moyo uliomwelekea Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika miongoni mwa matunda ya yaqin, annahu sababun litawfiqi llahi lilabdi liljawabi sahih, ni sababu ya Allah azza wa jalla kumpa taufiki mja wake kutoa majibu sahihi kwenye kaburi. Hakika katika yale yaliyothibiti ni pamoja na maswali ambayo kila mmoja ataulizwa anapokuwa ndani ya kaburi. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa na yaqin, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amebashiri kwamba huyo atatoa majibu mazuri, atatoa majibu sahihi. Qala alayhi salatu wassalam, uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum, Allah ameniletea wahi kwamba mtafitinishwa au mtafitiniwa, bimaana mtaulizwa katika makaburi yenu. Ama mu'min ataulizwa kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ataambiwa ma ilmuka bihadha ar-rajul, unamjuaje huyu mtu ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Mu'min akiulizwa hilo swali, Mtume anasema mu'min mwenye yaqini akiulizwa hilo swali atasema hadha Muhammadun rasulullah jaana bilbayinat, huyu ni Muhammad mtume wa Allah, alikuja na hoja zilizo wazi. Faajabna wattabana, ay faajabnahu wattabana, tukamuitikia na tukamfuata. Jibu lake inakuwa ni sababu ya kusalimika na adhabu ya kaburini na mateso ya kaburini. Lakini tutambue jambo la mwisho katika faida na matunda ya yaqini. Yaqini ni msaada mkubwa unaomuhamasisha Muislamu kuongeza kasi katika ibada mbalimbali. Kwa nini tunaswali? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafanya ibada mbalimbali? Kwa sababu tuna yaqini kwamba Allah yupo na tuna yaqini kwamba ipo siku ya mwisho kila mmoja wetu atakwenda kulipwa kwa yale aliyoyafanya katika hii dunia. Kama ni mema atalipwa wema, na kama maovu atalipwa uovu na atalipwa ubaya. Alimamu Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, ma tulibatil jannatu illa bil yaqin wala huriba minan nar illa bil yaqin wala subira ala al-haqqi illa bil yaqin. Hakuna kinachowafanya watu waitafute pepo isipokuwa yaqin. Kwanza pepo ipo, na hakuna kinachowafanya watu waukimbie moto isipokuwa yaqin, na hakuna kinachowafanya watu wavumilie katika kuifuata haki isipokuwa yaqin. Muislamu unavumilia mitihani mbalimbali ili usimkosee Allah azza wa jalla, unafanya kheri mbalimbali ili umridhishe Allah azza wa jalla. Hii ni kwa sababu ya yaqini uliyokuwa nayo, ukiamini kwamba haya ndiyo maelekezo ya Allah na naamini Allah atanilipa kwa haya niliyoyafanya. Tuhitimishe na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi adhim.
ambayo itampa kila mmoja utulivu na yaqini katika moyo wake, kwani hakika katika makubwa yanayowashughulisha wanadamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni riziki na maisha kwa ujumla. Uzeeni itakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Sasa msikilize Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema inna ruha nafatha fi rawi an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullah waajmilu fi talab. Hakika Jibril ameniletea ufunuo kwamba hakuna nafsi yoyote itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Fattaqullah, hivyo mcheni Allah azza wa jalla, waajmilu fi talab, na piteni njia nzuri katika kuitafuta riziki. Waislamu tuwe na yaqini na tuamini kwamba lolote litakalo tusibu ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Tusimkosee Allah kwa mitihani na majaribio atakayotupa, bali mitihani iwe ni sababu ya sisi kuwa na subra ili daraja zetu zipandishwe. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkami at-tanzili qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ihdina wahdi bina واصلحنا واصلح بنا. اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في هذا البلد وفي جميع بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.